Ni wazi kabisa kwamba Yanga itamaliza hasira zake kwa Mwadui Football Club ya pale mkoani Shinyanga, na wameeleza mipango na jinsi ambavyo wameweza kuweza kujipanga. Thabiti Kandoro utamsikia hapa na maelezo kamili kuhusiana na jinsi ambavyo wamejiandaa, lakini pia kuhusiana na ishu nzima ya wao kuweza kuweka kambi ama kambi ya Yanga, lakini pia mwalimu wa kikosi hicho namzungumzia Luc Eymael ambaye anatarajiwa pia kuwa sehemu ya wale wote ambao huenda wakasafiri na kikosi hicho, kwa sababu wana imani kubwa kwamba Luc Eymael atatua hapa nyumbani nchini Tanzania wakati wowote kuanzia hivi sasa. Uko wapi? Karibu sana, nikukaribisha kupitia hapa Voice Kitaa TV. Jiunge kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kupata taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kutokea kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Taarifa zote hizi zimepitishwa kwenye chujio na zikachujwa, halafu zikawa tayari kwa ajili ya kuweza kukufikia wewe. Unaweza kunifuata kwenye ukurasa wangu mimi wa Twitter pamoja na Instagram peke yake, natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili, andika hivyo basi itakuwa ni vizuri zaidi, na niko hapa kuweza kukujuza sasa yale ambayo yameendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, na kubwa zaidi ni kutoka ndani ya kikosi cha Yanga ambao wameamua kuweza kuweka wazi mipango na jinsi ambavyo wamepania kwenda kuweza kumaliza hasira zao za kupoteza mchezo, japokuwa ulikuwa ni mchezo wa kirafiki dhidi ya KMC, lakini wanatamani kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara dhidi ya Mwadui Football Club. Sasa Thabiti Kandoro ni mkurugenzi wa mashindano ndani ya klabu ya soka ya Yanga, anaeleza jinsi ambavyo wamejipanga, lakini pia timu hiyo kambi lini sasa wanakaa, lakini pia safari ni lini ambako ita kuwepo. Manake ni kwamba kutokea hapa jijini Dar es Salaam kuelekea pale mkoani Shinyanga ni lini sasa wataweza kuweza kuondoka. Sikiliza mazungumzo ya moja kwa moja ambayo haya yalifanyika kupitia Sports Extra ya Clouds FM.
Mchezo wa jana ulikuwa na lengo kubwa la kutaka kupima timu. Hiyo ndio ilikuwa kitu cha msingi. Tumeangalia kutengeneza chemistry, utimamu wa mwili, kujua tumefikia wapi, hiyo ndio kitu cha msingi. Lakini kuhusiana na swala la kambi, plani ni timu ingie kambini leo, lakini kuna vitu, kuna logistic tunatakiwa tumalizie. Kabla ya hapo, tukishamaliza hivyo vitu, tunatakiwa tujiandae kwa ajili ya mchezo wetu na Mwadui Shinyanga ambao utafanyika pale Kambarage. Kwa hiyo logistics zote zimeshakamilika. Timu ikikaa kambini kuanzia leo, probably na timu ina uwezo mkubwa sana wa kuondoka tarehe 10 kuelekea Shinyanga, ambapo pale tena tutacheza tarehe 13. Pale tarehe 14 tutaelekea Dodoma. Dodoma tutakutana, tutacheza tarehe 17 dhidi ya JKT Tanzania. Kwa plani kiuhalisia iko hivyo.
Labda sasa uhakika kwamba kikosi kinaondoka lini Dar es Salaam kuelekea huko Shinyanga?
Plan ambayo tumeshaiweka, kikosi kinapaswa kuondoka tarehe 10. Hilo ndo kitu ambacho tumekiangalia na pia tumeangalia na mawazo ya mwalimu, lakini pia bado tunasikiliza. Mwalimu anaweza akakwambia iondoke tarehe 10, baadaye anaweza akakwambia kwa nini labda timu isi train labda mpaka tarehe 11. Kama mfano labda mnataka kuondoka na ndege kwa mfano, kwamba labda train mpaka tarehe 10, tarehe 11 ndio muondoke, au kama ni basi tuondoke tarehe 10. Kwa hiyo mwalimu pia ana decision kubwa sana ya kufanya katika masuala haya ambayo tunatakiwa kuondoka lini.
Tumeona jana mashabiki wengi wakilalamika wakisema kwamba pengine kukosa kwa mwalimu mkuu ndio sababu ya mchezo wa jana Young Africans kupoteza mbele ya kikosi cha KMC. Labda mwalimu mwenyewe anarejea lini? Kwa sababu kumekuwa na maneno mengi sana, anarejea kesho, kesho kutwa, lakini mwisho wa siku haonekani.
Mwalimu kwanza ni kama yupo, maana kila kitu ambacho unaona kinafanywa hapa Tanzania mawazo mengi yanatoka kwake. Yaani vitu vingi, program za mazoezi, kila kitu waga anatuma yeye, inakuja Tanzania na mwalimu Mkwasa anafanyia kazi. Kwa hiyo kufungwa sometimes it's happen, lakini kwa taarifa nilizonazo naweza tu nikasema kwamba hivi karibuni, hilo ndo naweza nikakupa jibu la halisi, kwa sababu pia kuna matatizo ya ndege, lakini kwa taarifa za mwisho ni inawezekana hata tunakaribia kuondoka, yeye akakashafika.
Kwa maana hiyo pengine kuna uwezekano mkubwa sana mechi mbili za Yanga za mwanzo kacheza bila kuwa na kocha wake mkuu.
Sidhani uwepo wa yeye kuwepo hapa Dar es Salaam ni mkubwa sana. Atakuwepo hapa Dar es Salaam very soon. Yani hiyo ni jambo la kulifahamu. Na kutokuwepo kwa mwalimu is not a very big deal, unajua, kwa sababu mwalimu anahusishwa kwa kila kitu kwa 100%. Kila kitu unachokiona kinafanyika hapa Dar es Salaam na Yanga, vyote vinatokea na idea za mwalimu. Mnaenda lini kempu, mnajiandaa lini kwenda Shinyanga? Idea nyingi sana zinatoka kwa mwalimu na ndo tunamsikiliza kwa asilimia. Anataka mchezo gani? Kwa mfano alitaka transit camp, tukamtafutia transit camp. Akataka KMC, tukamtafutia KMC. Kwa usione kwamba eti hayupo kwa jua labda uwepo wake hauonekani. No, vitu vingi ambavyo vinafanyika kutokana na request au kutokana na programu yake ambayo ameleta kwa secretariat.
Haya, mazungumzo hayo amesikika Thabiti Kandoro. Huyu ni mkurugenzi wa mashindano kutoka kwenye kikosi cha Yanga, na maelezo yake ambayo nina imani kubwa sana yameweza kuweza kujikamilisha ama ni maelezo ambayo yamekamilika, na hii ni mahususi kwa mashabiki wapenzi na wanachama wa klabu ya soka ya Yanga ambao wanapenda pia kuweza kufahamu kuhusiana na klabu yao, nini ambacho kinaendelea ama kipi ambacho kinafuata. Hiyo ndio mipango ambayo wanayo na maandalizi ambayo wanaendelea nayo kuhusiana na wao kusafiri pia kuelekea pale mkoani Shinyanga kwa ajili ya kuweza kucheza mchezo huo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Wao ndio ambao wanaenda kufungua pazia la ligi hii ambayo ladha ile ambayo wengi wanaitamani kuweza kuiona, ambayo ilikosekana kwa miezi miwili hivi, sasa inaenda kurejea rasmi, na Yanga ndio ambayo wanaanza kuweza kutufungulia sasa. Tapata ladha gani? Je, itakuwa ni ice cream au chocolate au nini? Yote tutafahamu siku hiyo ambapo watacheza dhidi ya Mwadui, na ikumbuke kwamba Mwadui wenyewe watakuwa nyumbani kwao ama watakuwa katika uwanja wa nyumbani pale CCM Kambarage mkoani Shinyanga. Lakini taarifa nzuri na njema ni kwamba Luc Eymael amesisitiza na ameweka wazi kuhusiana na yeye kutamani kuwepo kwenye mchezo huo ama kuwa na kikosi chake kwenye mchezo dhidi ya Mwadui Football Club. Na kwa mujibu wa taarifa ambayo imeweza kuweza kupenyezwa hapa na nimepenyezewa na mwenzangu hapa, inaeleza kwamba kocha Luc Eymael ameweka wazi kuhusiana na yeye kuweza kurejea hapa nyumbani nchini Tanzania na kuweza kuendelea na kikosi hicho, na amezungumza na kusema kwamba mashabiki wa Yanga wanatakiwa kuendelea kuvuta subira kwa kuwa mipango yake ni kuweza kurejea mapema zaidi na kuweza kuungana na kikosi hicho. Amenukuliwa na kusema kwamba mipango yangu ni kuwahi mechi dhidi ya Mwadui, ila kutokana na hali ya nchi sijui kama itawezekana. Nina imani na kocha Charles Boniface Mkwasa Master kuendelea na program yetu vizuri, kwa maana ya kuendelea kuweza kukinoa kikosi hicho. Mwisho wa kumnukuu Luc Eymael ambaye ameweza kuweka wazi kuhusiana na hilo kwa mujibu wa chanzo cha taarifa hii. Na Yanga kupitia kwa ofisa habari au mkuu idara ya habari na mawasiliano, namzungumzia Hassani Bumbuli, wamesema kwamba kutokana na changamoto ya mipaka yetu, mipaka ya nchi tofauti tofauti ama mipaka ya nchini huko, timu itaendelea kubaki chini ya Charles Boniface Mkwasa kipindi chote mpaka Luc Eymael atakapoweza kuwasili ama Luc Eymael atakapokuja nchini hapa Tanzania. Na kwenye taarifa mbalimbali pia Yanga wamekuwa wakieleza ama hata Thabiti Kandoro umeweza kumsikia kwenye maelezo yake, amesema kwamba wanatarajia kuwa na kocha Luc Eymael kwenye michezo ya mwanzo hii ikiwemo mchezo wao dhidi ya Mwadui, lakini pia kwa mujibu wa ratiba ambavyo inaonyesha pia watakuwa na mchezo dhidi ya JKT. Kwa hiyo watakavyotoka Shinyanga, maana yake ni kwamba watapitia Dodoma, wataweka kituo pale kwa ajili ya kuweza kucheza mchezo dhidi ya JKT Tanzania, kwa mujibu wa maelezo ambayo nimeyasikia kutoka kwa Thabiti Kandoro, na ameeleza kwamba kwenye michezo hiyo huenda kocha Luc Eymael tayari atakuwa ameshakwisha kurejea, maana yake ni kwamba atakuwa na kikosi, na hii ni pengine kwa sababu ya mitazamo tofauti tofauti ya baadhi ya watu ambao wamekuwa wakizungumza, wanasema kwamba matokeo ambayo waliyapata kwenye mchezo wa kirafiki Yanga dhidi ya KMC pia ni kwa sababu labda kikosi hakikuwa na kocha mkuu, labda kwa sababu ya falsafa ambazo anazitumia Luc Eymael. Alafu Charles Boniface Mkwasa tena amechukua kikosi na yeye anatumia falsafa zake, kwa mujibu wa watu ambavyo wamekuwa wakizungumza baada ya matokeo ya Yanga ya siku ya juzi. Kwa hiyo huenda ndio maana Thabiti akasema kwamba imani yao kubwa ni kwamba kocha atakuwa ameshakwisha kuweza kurejea na atakuwa na kikosi kama kawaida kwenye michezo hiyo miwili ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Mtazamo wako, maoni yako ni yapi? Yaandike hapa, alafu mimi nitaweza kuweza kupitia kile ambacho utaweza kukiandika ama yale ambayo utakuwa umeweza kuiandika kupitia hapa Voice Kitaa TV. Na wacha kwa haraka haraka tu nipitie baadhi ya wadau maoni yao ambayo wameweza kuweza kuiandika hapa Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kuchapishwa. Richard Malia anasema kwamba Simba Sports Club Tanzania nguvu moja, lakini pia asante kwa Mkaeli Michael, lakini pia Elias Nyondo yeye anasema kwamba maana ya kutesti mitambo ndio hiyo, sio kwamba ukifungwa ndo hujui, la hasha, ni kuangalia mapungufu. Lakini pia asante kwa Mkazieni Christophs, lakini pia asante kwa Katanga Katanga, lakini pia Benjamalia, lakini pia Elias Nyondo Blackman, halafu kuna maoni ya Philip Onade, lakini pia maoni ya Jaribu Juma na wengine wengi. Naona nafasi ya kuweza kuiandika ya kwako, nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV.
Wape salamu.